Anasema hivi, assalamu alaikum hapo studio. Wa alaikum salam. Anasema sichangii mada, ila naomba ushauri. Kuna swala linanitatiza kati yangu na baba yangu. Ananishutumu kwa makosa nisiyoyafanya, yaani ananigomea bila sababu, na ananishutumu kuwa namchukulia vitu vyake kwa wizi, hali ya kuwa sio mimi, na anadiriki kusema mtalaaniwa, ila mimi sina hofu sababu mnajua sio mimi mnatenda hayo, na pia mnayetenda hayo labda amekusudia, na pia ananitolea maneno makali akisema inaweza nikawa sio mtoto wake, ila mimi navumilia tu. Je, nifanyeje? Naombeni ushauri au nikae naye mbali?
Kwanza unatakiwa uwe mkimya, yani usijibizane naye.
Naam.
Na tumepewa mafundisho na Qur'ani kwamba wakifikia watu utu uzima basi usiwaambie hata ah. Kwa hivyo wewe kwanza utakuwa usimjibu lolote. Na kama utalazimika kumjibu basi ufanye hivyo kwa adabu, kwa upole. Lakini vile vile usiache kumhudumia, yani kwamba zile shughuli ambazo inabidi umhudumie mfanyie huduma kama kawaida. Sasa kama utaona kwamba pengine chuki imekuwa kubwa, basi unaweza ukakaa naye pembeni, lakini kwa kuondoka kwako nyumbani isije kuwa ndo umemwacha kwamba usimhudumie. Wewe mhudumie kama mzazi wako, ila kaa naye mbali, kwa maana ya kwamba pia unajua usipomuona mtu kuna kuwa na hamu hamu fulani hivi.
Naam.
Na huku usisahau kufanya maombi ambayo tumefundishwa kwenye Qur'ani, Rabbi rahamhuma kama rabbayani saghira, kwamba Mola wako umuombe awarehemu kama walivyokulea utotoni. Kwa dua hii itarudisha ile huruma na upendo ule wa wazazi. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya maombi mbele ya Mola wako. Mimi nadhani mzee atabadilika tu inshallah na atakuelewa.